Katika kipindi nilivyosema, katika kipindi cha miaka 5 zimejengwa hospitali mpya za wilaya au halmashauri 101 ambazo nyingine zimekamilika na zingine ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi, lakini vituo vya afya 487 kwa nchi nzima, lakini pia na zahanati 1198. Kwa hiyo zote hizi hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 387 ambayo ni utekelezaji kwa kipindi cha miaka 5. Lakini pia nikizungumzia kwa mkoa wa Dodoma, na venyewe vimejengwa vituo vya kutolea huduma za afya kwa maana hospitali, vituo vya afya, lakini pia na zahanati jumla 26 ambazo zinajumuisha hospitali 6 katika wilaya ya Chemba, Bahi, Chamwino, eneo la Mloa, lakini hospitali ya Uhuru ambayo pia iko katika wilaya ya Chamwino, lakini halmashauri ya wilaya ya Kondoa, pia na upanuzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika muhula wa pili wa serikali ya awamu ya tano unaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, serikali itaongeza kasi ya ujenzi wa hospitali za wilaya, lakini pia vituo vya afya pamoja na zahanati. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha tulionao 2020 2021 tunaendelea na ujenzi wa hospitali 27 ambazo zilikuja ni awamu ya kwanza tulianza na hospitali 67, lakini awamu ya pili mwaka jana tulianza pia ujenzi hospitali 27. Tumetenga shilingi bilioni 1 au serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwa kila hospitali kwa mwaka huu kwa ajili ya kuendeleza hizo hospitali ambapo kutakuwa na majengo mbalimbali. Lakini katika hospitali 67 ambazo zilianza mwanzo mwaka huu zimetengwa fedha kwa ajili ya kujenga wodi tatu tatu kwa kila hospitali. Kwa wodi tatu tatu kwa kila hospitali, ambapo kila hospitali imetengewa shilingi milioni 500, kwa jumla yake ni shilingi bilioni 33.5. Lakini pia sambamba na hilo zimetengwa fedha takriban shilingi bilioni 27.7 kwa ajili ya ujenzi au ukamilishaji wa zahanati 555. Hii ni kwa mwaka wa fedha peke yake. Kwa hiyo utaona kwamba tunaanza kwa kasi kubwa, tutakuwa na zahanati mpya katika mwaka mwisho mwaka wa fedha 555. Lakini pia tumetenga fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika hospitali hizi mpya ambazo zimejengwa, ambazo tumetenga, serikali imetenga shilingi milioni 500 500 kuhakikisha kwamba kuna vifaa tiba. Lakini utakumbuka pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa miaka 5 iliyopita kwenye vituo hivi vya kutoa huduma za afya ya msingi kwa maana hospitali za wilaya, zahanati na vituo vya afya, tumewaajiri, serikali imeajiri watumishi wa sekta ya afya 12,810, ukiacha ambao wameajiriwa kwenda kwenye hospitali kubwa zile za rufaa za mkoa, zile za kanda, za taifa. Hawa 12,810 ni kwa ajili ya hospitali za wilaya, zahanati, vituo vya afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutaendelea kama ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM 2020, lakini pia maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais wakati wa kuzindua Bunge la 12 kuhakikisha kwamba tunafuatilia kwa karibu ili tuweze kufikia malengo yaliyowekwa na hata kuvuka malengo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.